Uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wa kipekee na kwa muono wangu ndio uchaguzi pekee katika Tanzania na hata kwa Afrika Mashariki katika vyama vya siasa za vyama vya upinzani ambao umetoa ushindani mkubwa sana. Wa viongozi ambao wanashindana ni watu wawili wa juu. Kwa hiyo siku ya mwisho ya uchaguzi ndipo kulikuwa na uwazi mkubwa sana. Kwa hiyo umeleta picha nzuri sana ya demokrasia. Changamoto zilikuweko mwanzo, lakini siku ya mwisho ya uchaguzi ndio umeleta picha nzuri sana. Kwa hiyo umekuwa ni uchaguzi wa mfano, ni uchaguzi wa kuigwa na ni somo kubwa sana ambao umetoa.
Na kuelekea kwenye uchaguzi kulikuwa na mkanyagano wa kadha wa kadha kuelekea huu uchaguzi. Kuna kitu ambacho ulikitarajia tofauti na kilichotokea juzi kabla uchaguzi huu kutokana na mkanganyiko ambao ulitokea kwenye wakati wa kampeni zao?
Niseme kabla wakati wagombea wanaanza, kwanza watu wengi hawakutegemea kwamba Tundu Lissu angegombea nafasi ya mwenyekiti. Alipoingia kugombea nafasi ya mwenyekiti ilileta mtikisiko mkubwa sana ndani ya chama chao na hata jamii kwa ujumla kwamba itakuwaje. Na Mbowe alivyosema kwamba atagombea ndipo ushindani ukaanza. Sasa kuna mambo yalijitokeza kwamba watu walifikiria kwamba kwa hali ilivyokuwa haikutarajia kwamba Mbowe angeshindwa katika uchaguzi huu. Kwa hiyo Mbowe alipewa nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu ni incumbent, ni mtu ambaye yupo katika nafasi ya uongozi. Na katika historia ya Afrika, hizi nchi ambazo hazina demokrasia kama za kwetu, haitarajii kwamba kiongozi akashindwa uchaguzi. Hilo la kwanza. Lakini pia kwa upande mwingine ilionekana wazi kwamba Lissu alikuwa akiungwa mkono pia na watu wengi sana. Sasa mashindano, kunadi sera kulivyoendelea ndani ya Chadema yakaibuka makundi makubwa mapande ambayo yalishindwa kuvumiliana. Kwa hiyo watu walitabiri kwamba yeyote atakayeshinda kati ya hao basi bado Chadema haitakuwa salama. Kwa maana ya kwamba angeshinda Freeman Mbowe, wale wafuasi waliokuwa na Tundu Lissu, hata kama Tundu Lissu angebaki ndani ya chama, kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wengi wangeondoka. Lakini pia kungekuwa na watu ambao wangekata tamaa. Angeshinda Tundu Lissu, pengine wale watu ambao wafuasi wa Tundu Lissu wangebaki, lakini pia ilitegemea ni namna gani Mbowe angepokea yale matokeo. Kwa hiyo kama Mbowe hakuridhika matokeo yaliyompa ambayo yangempa ushindi Lissu, bado ingeleta shida sana. Kwa mwisho wa siku ilitarajia sana hekima ya Mbowe baada ya matokeo.
Sawa sawa. Na baada ya matokeo hayo kutangaza Tundu Lissu kuwa mshindi, kitu gani hasa kipi ambacho nakiona kinaenda CHADEMA naiona wapi?
Kwa mtizamo wangu Chadema iko imara zaidi. Kuna mambo mawili kwanza ambayo yanaifanya Chadema iwe imara zaidi. Public opinion, maoni ya umma hasa ndani ya Chadema na watu wengine yalikuwa yanamuunga mkono Lissu kwa sababu ya mambo yalivyotokea ya chaguzi. Wengine wakataka mwelekeo mpya. Ndiyo kulikuwa na public opinion pia ambayo ilikuwa inamuunga mkono Mbowe, hasa watu wazima. Watu wazima hawataki sana kuona kitu ambacho hajakizoea. Kwa hiyo vijana walikuwa wanamuunga mkono Lissu, watu wazima wengi walikuwa wanamuunga mkono Freeman Mbowe. Sasa baada ya Lissu kushinda, kuna mwamko mpya wa kisiasa kwa sababu ya ahadi zake alizoahidi kwamba tunaanza mwanzo mpya. Kwa hiyo tunataka mabadiliko. Kwa hiyo kauli mbiu ya Lissu peke yake ilijenga matumaini kwa watu Kwa hiyo watu wanatarajia mabadiliko. Kwa maana yake kuna hamasa. Kule nyumbani tunalimaga mpunga, wakati wa mavuno ya mpunga vijana wanakuwa na nguvu, wanasema tunakula mpunga mpya. Kwa mpunga mpya una ladha yake mpya, lakini baadaye na wenyewe unakuja kukomaa, unakuwa kama wa kawaida. Kwa hiyo Chadema inaimarika sana kwa sababu Lissu aliinua matumaini katika kampeni zake. Yale matumaini hayajashuka, yanaendelea kwa juu. Lakini kilichoongeza matumaini zaidi ni pale Mbowe alipotangaza kumuunga mkono Lissu, kumpongeza, na ameridhika, akasema ameridhika. Kwa hiyo ile kauli ya Mbowe kwa mtizamo wangu imetuliza wafuasi wake, kwa hiyo imekiunganisha zaidi chama. Kwa hiyo naiona Chadema sasa kuwa imara mara tatu zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Itakuwa na nguvu zaidi, itakuwa na mvuto zaidi, na hasa kwa sababu kama wanasiasa Lissu na Mbowe walivyoongea baada ya uchaguzi, wana nia ya dhati katika mioyo yao. Kama Mbowe aliyoyatamka yale, wale wafuasi wake wakayachukulia kama walivyochukulia Mbowe, wakaunganisha juhudi za kukijenga chama chao, lolote itokee katika uchaguzi mkuu ujao, kwamba Chadema itawashangaza Watanzania kwa sababu uchaguzi umetoa dira pia. Watanzania walikuwa wanaogopa mabadiliko. Hata CCM kuna wakati mwingine inaingia madarakani sio kwa sababu nyingine yote ile, kwa sababu kuna watu wanaogopa mabadiliko. Mfumo inaweza ikaendelea kuilinda CCM kwa sababu inaogopa mabadiliko. Tukumbuke kwamba Chadema pia ilikuwa na mfumo wake. Kwa mifumo ndani ya Chadema ndiyo pia ilikuwa inaogopa mabadiliko, lakini mifumo ndani ya Chadema imekubali hayo mabadiliko. Hakutazamia mifumo ndani ya Chadema kwamba Mbowe atashindwa. Sasa ameshashindwa katika uchaguzi. Kwa tukija kwenye CCM pia ikawa ni funzo pia, kama ni nani ambaye angetarajia kwamba Freeman Mbowe angeshindwa katika uchaguzi huu, na ameshindwa na amekiri. Kwa vijana ambao walileta mabadiliko ndani ya uchaguzi wa Chadema, inaweza ikawa wimbi lile lile likaenda kwenye uchaguzi mkuu ujao, wakatumia nguvu zaidi, wakatumia kampeni kubwa zaidi, CCM ikapata ushindani mkubwa kuliko ambavyo ilitarajiwa. Kwa hiyo natarajia kwamba Chadema itaimarika sana na itatoa ushindani mkubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu ya uwepo wa Tundu Lissu.
Sio uwepo wa Tundu Lissu, ni kwamba Tundu Lissu alikuja na kampeni na kauli mbiu ya mabadiliko, na akawaahidi watu kwamba tutashinda uchaguzi huu. Uchaguzi ulikuwa na ushindani mkali sana. Wale watu wakaiamini ile kauli mbiu, akashinda. Na katika kushinda huko mwenzake akamuunga mkono. Kwa tayari Chadema sasa haina mgawanyiko ule ambao watu waliutegemea. Ina nguvu chini ya kiongozi ambaye aliahidi mabadiliko na endelea kuahidi mabadiliko. Na Watanzania sasa hivi wanatafuta mabadiliko. Sasa wale wanaotafuta mabadiliko, hii nguvu ya ushindi wa Tundu Lissu hii ikiunganisha na nguvu yote ya Chadema, Watanzania sasa watakuwa na hamasa mpya kwamba kuna jipya litatokea. Lakini kama Chadema hakukuwa na jipya lilotokea, basi kungekuwa business as usual.
Sawa. Umezungumzia kuhusu mabadiliko. Kwa nini vijana wanataka mabadiliko?
Kwanza kitu cha kwanza, vijana hawajui yaliyotoka huko nyuma. Vijana wamezaliwa miaka ya 90 hawa. Tukiwaambia habari ya vita ya Kagera hawaijui. Ukimwambia sijui kulikuwepo na Nyerere huko hamjui. Na vijana wengine hata Mkapa ameshaanza kusahau. Hawa vijana ni vijana ambao wamekuja katika kipindi ambapo viwango vya nchi hii vimeshuka katika kila eneo.
Viwango vya elimu vimeshuka, viwango vya afya vimeshuka, ajira hawana. Kwa hiyo hawa vijana hawajui habari ya ajira, wanaishi maisha tu ambayo sasa hivi Chadema wanasema ya kubangaiza, ni wabangaizaji hao, wamekata tamaa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anawaahidi kwamba nitaleta mabadiliko, maisha yenu yatakuwa bora kuliko haya mnayoyaona, watamwamini. Na kama katika sera zake Lissu alisema kutakuwa na mabadiliko ndani ya chama chao, na mabadiliko wamesimamia, wameyaona. Sasa hawa na vijana wengine ambao sio wanachadema wanamuona kwamba huyu ni mtu wa mabadiliko, na chama cha Chadema sasa kimeonyesha ukomavu katika kuendesha uchaguzi wao. Hasa naongelea siku ya mwisho ile. Kwa hiyo Chadema wakiwaambia sisi tuwaamini, tutaleta mabadiliko, sisi ni watu wasimamia haki, hata Watanzania watawaamini. Kwa hilo pia kuongeza na nguvu ya vijana, CCM wategemee, kwa muono wangu, lakini wategemee upinzani mkubwa sana kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka huu.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na swala la baadhi ya nani kushuka, kwa mfano elimu, afya, ajira kushuka. Kitu gani kimepelekea hasa hivi vitu ubora wake kushuka kwa tofauti na?
Yako mambo mengi sana: rushwa, ubinafsi na upendeleo, lakini pia niseme sera ambazo haziwezi kusimamiwa. Kwa mfano sera za nchi hii, maana yake sasa ni sera za Chama cha Mapinduzi, ni nzuri sana kwenye karatasi, lakini zimekosa watu wa kusimamia zile sera. Kwa hiyo kama zimekosa watu wa kusimamia, basi utakuta mambo yanaharibika. Zimekosa watu wazalendo, wanasiasa wanaahidi vitu hawatekelezi. Kwa hiyo na ndani ya Chadema pia ilifika mahali watu walikuwa sasa na wao wamekata tamaa, wanafanya maandamano hayaitikiwi. Kwa hiyo ilifikia hali mbaya kwamba hata vyama vya upinzani vilianza kutokuaminika. Lakini uchaguzi huu wa Chadema tayari umeonekana kwamba vyama vya upinzani vinaweza vikaaminika. Kwa hiyo sasa upinzani ukija na ahadi zinazotekelezeka, watapigiwa kura na watu wengi sana, kwa sababu tayari inaonekana sasa wimbi lile la mabadiliko, kila mmoja anahitaji mabadiliko, isipokuwa watu wengine walikuwa ni waoga tu. Sasa kama wameona kwamba ndani ya upinzani tayari kuna demokrasia na wanaahidi, of course Freeman Mbowe aliahidi kwamba kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki, na kweli imefanyika hiyo. Sasa wakiungana sasa hawa Freeman Mbowe na Lissu na wapinzani wengine wakaunganisha nguvu, wakapata muunganiko wa vyama viwili vitatu vya upinzani, basi kutakuwa na mtikisiko mkubwa sana katika nchi hii.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na vyama vya upinzani kukosa nguvu hasa kwenye kushawishi, kwenye ushawishi hapo nyuma. Nadhani je, unadhani kitu gani kilichangia hasa hivi vyama vya upinzani kukosa ushawishi kwa wananchi?
Unajua vyama vya upinzani, nichukulie chama kikuu cha upinzani ambacho ni Chadema, kwa sababu kule ACT Zanzibar ndo kubwa zaidi, haijakosa ushawishi. ACT Zanzibar inashinda uchaguzi, ilishinda uchaguzi wakati wa Maalim Seif, waliporwa tu. Huku Tanzania bara wameporwa pia chaguzi nyingi, lakini nafikiri viongozi pia walifika mahali ni kama walichokachoka vile. Kwa hiyo uchaguzi huu ulivyokuja umewainua, na hata kama ni Mbowe Freeman Mbowe angeshinda uchaguzi huu, ile tayari tu ile kashikashi aliyoipata katika kampeni hizi ingemuimarisha kwa upya zaidi. Kwa uchaguzi huu umewafufua tena viongozi wa upinzani wa Chadema.
Na kupitia uchaguzi huu pia wameona kwamba Watanzania wanataka nini. Kwa hiyo wakiendelea na nguvu hiyo hiyo, yani wameimarishwa tena, yani wamekuwa rejuvenated, ni wamekuwa reinstated, wamepata ari mpya tofauti na ilivyokuwa pale mwanzo. Na watu walivyokuwa wakipiga kampeni kwenye, unasikia kulikuwa na matamko walikuwa wanatoa huko, walikuwa wanaeleza matarajio yao kwa viongozi wao. Kwa na viongozi wamesikia yale, kwa nafikiri watakuwa na nguvu mpya zaidi. Huko mwanzo walichoshwa na vitu vingi zaidi, lakini kwa sasa viongozi wa upinzani wameona kwamba wana sapoti kubwa sasa imeibuka tena kutoka huko chini kujenga matumaini kwao. Kwa wana kazi kubwa ya kuunganisha matumaini yale ya wananchi na nguvu walioipata tena wao kuleta ushindani mkubwa wa kidemokrasia katika nchi hii, na hasa kikubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba katiba mpya inapatikana.
Sawa. Je, kwa mtazamo wako nadhani maridhiano ya Chadema na serikali yaichangie kuizofisha Chadema?
Mimi kwanza yale siyaiti maridhiano kwa maana yake, lakini kwa sababu Watanzania wanaongea ni maridhiano, lakini mimi yale siyaiti maridhiano, na mara nyingi waandishi mnaniulizaga maswali kama hayo. Nitoe somo tena kwa ufupi kuhusu ndio nijibu swali. Maridhiano ya kisiasa duniani popote yanatokea pale ambapo kunakuwa na pande na ushindani na ugomvi katika makundi. Watu wanapigana, watu wanauana, kama ilivyokuwa Frelimo na Renamo kule Msumbiji, kama ilivyokuwa ANC na makundi yake na Nationalist Party kule Afrika Kusini. Yale ndiyo yanakuwa ni maridhiano, au kama ilivyokuwa pengine siasa za Kenya. Sasa makundi yale yanapoona sasa yanazidi kupata hasara, yenyewe yanapoteza watu wake, wananchi wanauana, hawasongi mbele, nchi haisongi mbele, kunakuwa na mkwamo, ndipo sasa yanakubali kukaa kujadiliana. Sasa yanapokubali kukaa kujadiliana, kila kundi linakuwa na masharti yake. Kama kuna makundi matatu au manne, kila kundi linakuwa na masharti yake. Na mara nyingi kunakuwa na upande ambao unasimamia, ambao unakuwa neutral, unakuwa hauna upande. Kwa hiyo yale wanajadiliana, kwa mfano wanaweza wakasema kwamba sisi tunataka hiki na hiki, labda inaweza kawa na mambo kama 11, hawa 11, hawa 11, hawa 11. Yakifika pale, kila upande huu unasema tunataka hiki, lakini unatoa masharti kwamba ninyi msifanye hiki, tunataka hiki, ninyi msifanye hiki. Mara nyingi watu walioko madarakani wanasema sisi, ninyi sitisheni mapigano, sitisheni mapigano, na ninyi msifanye hivi. Kwa baada ya hapo, masharti, sio kila masharti yote yanapita. Kila upande unaachia hiki, unakubali hiki, unaachia hiki, unakubali hiki, alafu wanasainiana yale sasa kwamba sasa tunaenda kutekeleza hili jambo. Kila pande zinaweka sahihi kwamba afu zinatoka hadharani kwamba tunakwenda. Sasa haya mazungumzo ya CCM na Chadema au serikali na Chadema hayakuwa na sifa yoyote katika hiyo. Ni watu tu utashi. Ilitegemea sana utashi wa Rais Samia na utashi wa viongozi wa siasa Freeman Mbowe ambaye alikuwa ndio mwenyekiti. Kwa wale viongozi wakakutana, wakajadiliana. Lakini kama utashi ule wa Rais Samia haukuwa na vifungu vyovyote vya kukaba chama chake kwamba lazima vifuate, ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kutupilia mbali baadhi ya yale mambo yakaletewa mkwamo, kwa sababu itegemea utashi wa Rais Samia. Sasa rais ni rais, lakini ana vyombo vyake, ana watu wake, ana washauri wake, wanaweza kumkatalia yale mambo kuyafanya. Kwa hiyo ndio hivyo. Hata kwenye Chadema pia ndio maana pia utakuta Lissu akiongea, maana yake kwamba baadhi ya watu akina Lissu akina Heche hawakuwa wakubali na vitu vile. Sasa yale hayakuwa maridhiano kwa mtizamo wangu, kwa sababu pia maridhiano yangetanguliwa pia na Reconciliation Commission, tume huru ya Watu kuweza kupatanishwa. Kuna watu walipiga wenzao, walitesa wenzao, walinyanyasa, walitumia madaraka yao vibaya. Kwa wale walitumia madaraka yao vibaya, wale waitakiwa pia na wenyewe wafike mbele ya ile ya tume iliyo huru, sitaongozwa na shehe, sitaongozwa na askofu, sitaongozwa na balozi, sitaongozwa na nani, wakiri kwamba tulikosea, waombe msamaha familia, waombe msamaha watu. Kuna watu wamepoteza watu wao, wamepotea kwa dalili zinaonyesha kabisa kwamba wamepotea kwa mkono wa dola. Kwa hiyo mtu labda alikuwa mkuu wa mkoa alitesa watu, alikuwa waziri alitesa watu, alikuwa IGP aliamrisha watu wakateswa, alikuwa RPC akaamrisha watu wakateswa. Kwa wale watu walitakiwa wafike pale wakakiri, ndo tunaanza mwanzo mpya. Lakini mpaka sasa hivi yale hayakutokea. Kwa watu ambao wenzao, ndugu zao wameteswa, wameuawa, wamepotezwa, wale watu bado wana maumivu. Sasa hayo sio maridhiano. Kwa hiyo nikijibu swali lako kama yale maridhiano yaliweza kuipoteza, kuidanganya Chadema au la, ni ndio, kwa sababu baada ya hapo Chadema wakarelax. Kwa hiyo kisiasa, kimapambano, ukirelax hata miezi mitatu mwenzako anasonga mbele. Kwa baada ya hapo Chadema wamerelax katika hilo. Akaja waziri mmoja wa katiba akaanza kusema katiba mpya mpaka miaka mitatu tuwape Watanzania, tuwafundishe kwanza elimu. Sasa tayari pale tayari sasa nguvu ile ikawa haipo tena. Kwa hiyo sasa utakuta ni kweli yaliwapotezea muda Chadema na wapinzani kwa ujumla, kwa sababu sasa katiba mpya, sasa tunaenda kwenye uchaguzi sasa hivi, bado miezi 9 tuseme ni miezi 9, bado miezi 9 tunaenda katika uchaguzi, hakuna dalili za kupatikana kwa katiba mpya. Kwa hiyo lakini yameisaidia CCM kwa sababu ule ushindani, kelele zile zikapungua kwa muda, na zipungua kwa muda, CCM na serikali wakapata nguvu ya kujipanga, na walipojipanga wakatumia zile nguvu kupora tena uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa hiyo hili ndio dalili ya kwamba walijipanga wakapora. Kwa hiyo hayakuwa maridhiano, yalikuwa ni mazungumzo. Sasa inawezekana faida, lakini zile faida zilizotokea sio faida kubwa sana kidemokrasia.
Sawa, nimeona baada ya uchaguzi huu wa Chadema kuisha, nimeona umeandika ujumbe kuhusiana na haya makundi ambayo yalikuwa yakizigana kwa wakati wa kampeni kukaa na kupatana. Yaani nini umekiona hasa mpaka ukaamua kuandika vile?
Sijasema sasa, yani kikubwa nilicho niandika jumbe kadhaa, lakini kuna watu ambao walizalilisha wenzao, walizalilisha wenzao pakubwa, walifedhehesha wenzao pakubwa, waliwachafua wenzao pakubwa. Hawakuwa wanaongelea sera, wanaongelea maisha binafsi ya mtu, unaongelea maisha binafsi ya mtu. Sasa uchaguzi umeisha, ninawashauri, ndo nilikuwa nawashauri, kwa sababu hawa watu wanafahamiana, hawa wanajuana hawa watu. Badala ya kusema tu kwa mdomo uchaguzi umeisha, watafutane kwamba bwana, mimi nilikukwaza, naomba unisamehe. Isiishie hapo. Kama alitumia chombo cha habari au alitumia ukurasa wake wa Facebook au wa Twitter au wa Instagram, aseme kwamba nilifanya hivi, ninajuta, nimeomba msamaha mwenzangu, nimeomba msamaha mwenzangu. Hiyo italeta nguvu zaidi, na tutakuwa tumejenga kizazi ambacho kinawajibika. Yaani haiwezekani tu ukatoka hapo unatukana mtu, unachafua watu, unafedhehesha watu, useme ni siasa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ninatoa tu wito, naendelea kutoa wito ndani ya kwa hao watu wa Chadema, wale wenye akili, wenye hekima na ambao wanafikiria kwamba siasa ndio maisha yao, basi wachukue hii hatua, kwa sababu vinginevyo hawataaminika. Yaani hawataaminika mahali popote. Kama ulisimama hadharani unaendesha kampeni za kumchafua mtu mwanzo mwisho, unatukana mtu mwanzo mwisho, Husemi sera na nini na nini. Sasa cha ajabu hawa viongozi walikuwa wanawasimamia wao wamepatana, kwa sababu walikuwa wanacheka pale Lissu na Mbowe. Nadhani wewe ulikuwa mwandishi wa habari, ulikuwepo pale unaona, na Mbowe akatamka hadharani nini, tusonge mbele. Kwa maana yake hawa viongozi tena watakuwa wote kwenye kamati kuu. Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu katika chama kile. Lissu sasa atakuwa mwenyekiti wa chama, atakuwa anakutana kule. Sasa hawa wenzangu na mimi kutoka katika majimbo yetu, wilaya zetu, mikoa yetu, kanda zetu, waliokuwa hadharani kinara kutukana kwa ajili ya kutafuta kura ya wale wagombea, wataishije? Ni vizuri, ndio maana nikasema kwamba kwangu mimi kupatana sio lip service, sio swala kusema tu unaenda kwenye ukurasa wako uchaguzi umeisha tusonge mbele, lakini ulijeruhi watu na hao watu wana watu nyuma yao. Huwezi ukaenda kitu kama hicho. Hiyo sio siasa. Kwa hiyo ni vizuri warudi, akatumia ukurasa wake, ni kweli nilifanya hivi, naomba mnisamee, na nimemwomba msamaha fulani ambaye kwa sababu kuna watu ambao ilionekana kabisa kwamba amemlenga fulani, amemchafua fulani, amemuumiza fulani. Ndio hao.
Sawa. Sawa. Nikifanya swali langu la mwisho, kupitia uchaguzi wa Chadema, nadhani hivi vyama vingine vya kisiasa au serikali ina kitu cha kujifunza kwenye mwenendo mzima wa upigaji kura wa Chadema juu zoezi zima la mwenendo wake huo.
Kwanza kabla sijajibu hilo swali ni vizuri nikaliweka hivi. Chadema sio malaika. Chadema walikuwa wanapoteza mwelekeo katika chaguzi hizi. Haya tunayoyasifia ya Chadema tunayasifia yaliyofanyika siku ya uchaguzi ndani ya chumba cha uchaguzi. Pale viongozi waweza kurekebisha. Uchaguzi wa Chadema ulijaa rushwa. Huu. Yaani ni lazima mimi niseme haya mambo. Ulijaa rushwa toka mwanzo, wajumbe wanasafirishwa na makundi. Wanasafirishwa, wamekuja pale, wamehifadhiwa kwenye mahoteli. Na wengine walifungiwa kabisa kabisa kwa ajili ya kuandalia kuwapigia kura watu wengine, wani wagombea fulani. Ilikuwa wazi kabisa. Na ndio maana mikakati ambayo ilionekana, sisi wengine tukapiga kelele. Kwa mfano ile kwamba wagombea wapiga kura, akipiga kura aipige picha kura yake, alafu pia aweke alama. Wanajua ili jambo lilitokea kanda ya Nyasa walifanya hivyo, ili kama amekupa mzigo wa 200,000, ukipiga kura picha unamuonyesha au alama ya kura, sisi wanabaki nazo zile kura. Umeona? Sasa ile anaongezewa mzigo mwingine. Kwa sasa zile kelele zile zilivyotokea ndipo pressure kubwa zikasambaa. Mimi nilienda kabisa wazi kabisa nikatweet kwamba kusiwepo na kupiga kura picha, yani kura iliyopigwa isiruhusiwe kupigwa picha na kusiwepo kuweka alama kwenye nini yoyote ile. Sasa ile ikajadiliwa. Katika kujadiliwa nilipata taarifa kwamba hata walipomchagua, maana aliyeshinda kuwa mwenye msimamizi wa kikao alikuwa ni Mwakajoka ambaye alikuwa kwenye timu Lissu. Sasa wale kwenye timu yao walijadili. Kwa waliokuwa wachache nilipata taarifa kwamba wakamshinikiza akaseme hili. Kwa alipofika pale, kitu cha kwanza akasema, sasa jamani, hili swala napata vimemo vingi sana kuhusu kupiga picha kura na kuweka alama. Katibu Mkuu Mnyika akasema kwamba tutalijadili baadaye, baada wakati wa uchaguzi. Ndio akakubaliana kwamba hakuna kupiga picha kura na hapana kuweka alama.
Na nimefuatilia zile kura sijui na ngapi zilizoharibika, zile ziliwekwa alama. Sasa ile ilikuwa ni pressure kutoka nje. Kwa hiyo dakika za mwisho kulikuwa na pressure kubwa sana kutoka nje. Na tukaeleza sana kwamba sisi tunaowaunga mkono, tunao watetea ninyi Chadema, mkiharibu uchaguzi mtapoteza credibility. Kwa Chadema walikuwa na mbinyo mkubwa sana. Wakalazimika siku ya mwisho kurekebisha yale mambo. Kulikuwa na wajumbe mamluki feki mle ndani wengi. Uhakiki ulivyofanyika wakaondolewa watu wengi sana. Kwa hiyo mpaka dakika hiyo Katibu Mkuu Mnyika alifanya kazi kubwa sana katika dakika ya mwisho. Sasa Chadema katika siasa zao walikuwa waadilifu, walikengeuka tu kwa dakika ya mwisho wakakumbuka uadilifu wao, ndio maana wakaisimamia ile. Sasa vyama vingine vitajifunzaje? Sijui, siwezi kuvisemea kwa sababu hawajakutana na hali kama ya Chadema ya ushindani mkubwa namna hii. NCCR ACT Wazalendo ilitaka kuingia katika ushindani mkubwa namna hii wakati Juma Duni Haji Babu Duni alipochukua fomu kutaka kugombea na Othman Masoud, makamu wa kwanza wa rais kule Zanzibar. Kwa hiyo ACT Wazalendo waliona kwamba watapata shida sana, wakakaa vikao, wakashauriana. Juma Duni Haji akafanya nini?
Kajiuzulu.
Akaondoa jina, ndio akapita yule, kwa waka maintain ile mshikamano. Juhudi zilikuwepo ndani ya Chadema kutaka kwamba mmoja atoe jina, lakini haikuwezekana. Kwa wakaenda mpaka mwisho. Chadema wameimarika kwa ushindani huu. Sasa hivi vyama vingine havijawahi kutokea kupitia hali ya namna hiyo. Hali iliyotokea Chadema ingetokea CCM, CCM ingeshapasuka vikundi vipande vipande hata kabla ya uchaguzi. Kwa sababu haijawahi kutokea CCM kuwa na ushindani mkubwa kugombania nafasi kama hiyo. Wao CCM wanahakikisha wanapunguza watu wenye ushindani mapema kabisa. Yaani mapema mapema, na wakisha mwambia mtu usiseme nini na nini, CCM si wana vyombo vya dola bwana. Huyo mtu anafikia anaweza kumfuatilia, mtu anamfuatilia huko nyumbani, anamlinda huko asiropoke ropoke. Kwa hiyo kilichotokea kwa Chadema ni somo kubwa ambalo huwezi kusema vyama vingine viige, kwa sababu siasa haziigwi, vina sera yao. Vijifunze katika mazingira yao vitafanyaje chaguzi huru na za haki. Uchaguzi pia za CCM hazikuwa huru na za haki pia za ndani.
Kwa nini?
Kulikuwa na mambo mengi sana ya kishenzi shenzi tu, kukata wajumbe, kufanya nini, kwa sababu hatuongelei chaguzi za CCM, tuliongea wakati huko nyuma tuiache. Lakini pia Chadema uchaguzi wao ulikuwa na maumivu makubwa sana. Ndio maana viongozi kama Mbowe akamwambia Lissu kwamba wakagange wakaponye majeraha. Kwa nini anasema wakaponye majeraha? Mbowe alikuwa kiongozi mwenyekiti wa chama, anajua katika chaguzi zao za ndani wameumizana namna gani, watu haki zao zimeporwa kwa mambo ya rushwa. Kwa alivyoliona lile kama kiongozi, ni kauli ya kurekebisha. Kwa Chadema wana kazi kubwa mbili: kuunganisha nguvu na kuweza kusameheana na kuunganisha nguvu. Lakini wakati wana kazi tatu. Kazi ya kwanza kushughulikia makundi haya na kuunganisha nguvu. Kazi ya pili ni kupambana kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi na kubadili mifumo ya uchaguzi kabla ya uchaguzi. Na kazi ya tatu ndio kuingia kwenye uchaguzi, na kuingia kwenye uchaguzi kuikabili CCM na kukubaliana ni nani atakuwa mgombea wao. Kwa ni kazi kubwa sana walio nayo Chadema sasa hivi kuliko maelezo.
Kwa nadhani itawezekana CHADEMA kuhakikisha wanashinikiza CCM kwa wanabadilisha katiba mpya kwa kipindi kilichobaki.
Inawezekana kwa sababu jinsi walivyofanya katika chaguzi zao wamepata ujasiri kwamba walio Shinikizo uchaguzi wa Chadema uwe huru na wa haki, sio Chadema, sio mifumo ya Chadema, ni wanachama wao huko chini na watu. Kwa hiyo ile mashinikizo ya watu yale ndiyo yakafanya na social media, vyombo vya habari, kwa sababu watu wakifanya hivi walikuwa na rekodi, wanatoa. Kwa viongozi wa Chadema na hasa waliokuwa katika utawala wakaona shida kubwa iliyoko kule, kwa wakaamua kutenda mambo kwa sababu ya umma wao unatakaje. Kwa Chadema wakiendelea na kasi hiyo hiyo ambao tayari wamepata nguvu, wakaungana na vyama vingine. Nimeiona ACT Wazalendo ina msimamo mkali sana, wakaunganisha na vijana wengine ambao hawana vyama, wanataka mabadiliko. CCM itakubali, sio kwa kukubali kwamba inataka, italazimika, kwa sababu kwenye utawala.